Nimetoka kukuuza viatu, nimeenda garage kidogo. So kwa hiyo garage amejua juu alijua nimeacha kuuza viatu, nimeingia tu garage. Akajua hapo lazima nitapata pata kitu naweza lipa. Naweza lipa rent yangu. Lakini si kuweza kulipa. Nilipata pesa, nikakuja nikalipa hapo kwa nyumba ya pasta na mimi mwenyewe nikakosa. Na hiyo hiyo siku tena kanisani nimekuja nikalala kanisani, kwenda kwangu nikapata kumebomolewa, imeibwa kila kitu. Kila kitu, mimi nafika kwa nyumba ni uwanja tu, hakuna hata kitu kimoja. Imeibiwa kila kitu. Nikampigia tu mchungaji nikamwambia, "Pasta, nimekuja kwa nyumba lakini nimekosa tu, hakuna hata kitu moja nimepata." Nilifunga tu mlango, pasta akatembea hapa akakuja, tukacheka tu, akacheka na mimi nikacheka na nikafunga mlango nikaenda. Yaani sikuwa naona hakuna kitu. Nilikuwa najua vile vitu zenye nilikuwa hapo sana, nilikuwa nimenunua vitu za second hand mingi. Nikasema pengine Mungu aliona nimenunua second hand mingi hapa, zitolewe aniletee vitu mzuri.
Ndio ukuje na vitu mpya sasa.
Ndio nikuje na vitu mpya. Nilikuwa nimejaza second hand hapo ndani kwa hiyo nyumba zaidi.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ukaanza kununua vitu nyingine.
Nikaanza sasa hapo sasa nikakuja nikatoka hapo sasa. Hiyo sasa ni after sasa hiyo wakati period ilifanyika wakati sasa nakuja kuingia kwa ndio kidogo kidogo niingie kwa hiyo kampuni sasa. So nikakuja wakati nimepata pale, nimeanza kupata kitu, nikahama. Kumbe ni Mungu alikuwa anaiandaa bado. Hata hizo vitu kuibiwa haikuwa bure. Maybe ilikuwa niende nyumba mzuri na zisiende na zile vitu. So wakati nilihama sikuwa na mambo mingi.
Ehe, ulihama haukuwa na mzigo mkubwa.
Sikuwa na mzigo mkubwa.
Haya, nikiangalia pale kwa Facebook, Mora uweze kutusomea baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa pale.
Ehe, kuna kaka Jose Simiyo anasema hello, ni kaka Jose nikiwa hapa Nakuru Mazembe. Asanti kwa testimony yako mtumishi Gilbert, inainua kiimani sana my boss. Ehe, na kuna
Amen.
My boss, kuonyesha kuna vile siku hizi ni boss, utatuambia hapo.
SC. Ameelevate kabisa ni.
Ehe.
Ehe, kuna SC David anasema niko ndani ya MBCI, hiyo testimony imenitia nguvu. SC kutoka Langalanga.
Amen.
Kuna Emmanuel Webi anasema tuned in from Bungoma. Na pia Lydia Wanjiku anasema tuned in. So wote wako ndani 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 na wanasikiza.
Wanazidi kubarikiwa.
Naam.
Unasema nasi kwa 0722619222 ndio nambari ambayo tunazungumza pamoja, jinsi ambavyo unaweza kutolea Mungu. Yaani mi sidhani kama unaweza fanya hivyo kama hujajua siri fulani, kwa sababu kikawaida wanadamu wote tunachoka. Unaweza tu useme tu "Ai, hata mimi sahii sina," unaona, hata kama nitatoa lakini siwezi toa yote, wacha nifanye hivi na hivi na hivi, lakini ukaendelea tu kumtolea Mungu.
Yes.
Tuende mapumziko mafupi, msikilizaji, tukirejea tutasikia kwamba inakuwa vipi kwamba sasa hivi Gilbert ni boss. Yeye ni boss. Yani yeye amejiajiri na ameandika watu. Yeye ni yule ambaye pia anachangia kupunguza ukosefu wa ajira nchini, manake ameandika baadhi ya vijana, amewaandika pale. Tusikie kwamba ilikuwa namna gani. Yenyewe kuna baraka katika kutoa wakati ambapo.